Tuelekee sasa nyanda za juu kusini huko mkoani Mbeya ambapo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu 50 kwa tuhuma za kujihusisha na uuzaji, usambazaji na matumizi ya dawa za kulevya.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Dhahiri Kidavashari amesema miongoni mwa watuhumiwa hao wamo wafanya biashara wakubwa. Tuungane na Hosea Cheyo kwa taarifa kamili.
Ya Kasumulu na Tunduma inatajwa kuwa lango kuu la dawa za kulevya katika mikoa ya Mbeya na Songwe. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Dhahiri Kidavashari anatoa taarifa dhidi ya operesheni walioifanya.
Kufanya operation maeneo mbalimbali ambayo tuliweza kukamata watu watano ambao wanajihusisha na madawa ya kule biashara, aidha kuuza au kusambaza.
Pia Kamanda Kidavashari amewataja watumiaji wa dawa za kulevya ambao wanadaiwa kuwa ni mateja takribani 33 ambao wanasaidia kuwabaini wanaowauzia dawa hizi, huku mfanyabiashara mkubwa wa dawa muhimu akitiwa nguvuni kwa mahojiano zaidi.
Huyu tumemkamata, tunamhoji na uchunguzi unaendelea ili tuone uhusika wake katika hii mlolongo mzima wa hizi biashara haramu ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo hii ni tuko kwenye hatua ya uchunguzi.
Katika wakati mwingine, jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia vijana 11 wanaodaiwa kujihusisha na mtandao wa utekaji wa magari eneo la Usangu wilayani Mbarali, ambao maeneo ya kuanzia Chimala hadi Igawa wilayani humo kuwa maeneo hatari.
Mahakamani. Pia tuliweza kukamata wahamiaji haramu watatu ambao ni wa kutoka Ethiopia.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.
Naam, tuhamie huko kanda ya Ziwa.